Shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti mahusiano ya ndugu zetu wawili GIGY Money na baba wa mtoto wake yamevunjika. Pwa! Hiyo ikiwa ni siku chache kuelekea 40 ya mtoto wao.
Halo?
Halo Gigi,
Perfect.
mambo poa?
Oh, anembe.
Ndugu yako hapa Sudi Brown,
Ewe Sudi.
uko wapi?
Nipo Sinza.
Home.
Hapana, niko natafuta nyumba la madalali.
Wewe unatafuta nyumba jamani, wakati umetoka kujifungua juzi.
Nimepewa notice ndugu yangu.
Notice, kwa nini?
Maugomvi ugomvi ni nyumba ya pendi.
Ugomvi na beki tatu au
Na nani?
beki tatu?
Hapana, nilikuwa nagombanaga na ex wangu.
Ex. Leo hii Mojay kawa ex jamani.
Ni ex wangu, baba mtoto wangu, mzazi mwenzangu.
Kwa nini mko mnagombana?
Kuna vitu vingine inabidi you need to grow to like, inabidi tu ukue kiakili, ukubaliane na hali halisi na ujielewe, unahitaji uelewa zaidi. Kwa ukiona bado unaishi na mtu haina tofauti na mwaka jana na mwaka juzi, bado sio anajiona yuko vile vile. Inabidi usepe kwenye watu wote wa duniani.
Yuko vile vile kivipi yani?
Kupigana pigana, kunidharau. Unajua ogopa kitu sana, mtu anakuambia je, wewe una sijui una maumbile ya kutoa mtoto wakati anajua kabisa nimezaa mwenyewe. Yaani hivyo vitu siwezi kuvumilia. Kama mama. Naweza kuvumilia kipindi hicho, sio sasa hivi. Nilikuwa sio mama nani, nilikuwa GIGY Money tu. So right now I can't, I'm sorry.
Nasikia juzi usiku umemwambia aje kusomba vitu vyake.
Sijamwambia mimi siwezi kumwambia aje kusoma vitu vyake by the way. Yeye alinipa mimi kama mpenzi wake kipindi na mimba ya mwanaye. Nimejifungua, mtu anitafuti mpaka nimwambie, anakuja nyumbani namwambia tunakula nini mimi na mtoto nina buku. Kwa hiyo nimeamua kutoka kabla 40 nitafute hela ya kula Sudi. Kwani mimi mnanionaje? Au mimi naona mimi napenda maisha ya dhiki? Au kama nimezaa nikuta bila shida ya mtoto? Sasa mtoto wa kwangu tena sio wake, yeye hajabadilika chochote, wanaume hawabadiliki. Ana pesa, yuko juu tena. Na kibaya zaidi akitoka kufanya mambo yake kumshika mwanangu, mtoto anaonyesha action mbaya. Mimi wa nini tena? Kama kuna shida tu nishapata, na shida nini kingine? Tena shida ya hela, hela hana, acha tumtafute hela.
Wewe una proof gani kwamba anatoka kufanya mambo mengine afa anakuja kumshika mtoto?
Mimi mkubwa, nimekaa na watu wazima. Kuna vitu vingi sikuongea hapa kwa sababu inaenda redioni na hii ni kusudi. Unielewa, ila ndio uelewe. Yaani mimi ni mkubwa. Siwezi kuvumilia mengine nayaona. Alikuwa anafanya tunasimamiana huko tuna mapenzi. Sasa hivi mtoto wangu ana makosa yoyote. Fanya mambo yako usimshike, kwa hiyo lazima. Unajua alifanya baba bora, kumbe una ubora wote. Baba bora anatoa michango, anatoa hela. Sio baba bora kumshika mtoto una shaba.
Gigi, mbona Shilawadu anasema kwamba wewe tayari ulikuwa una mtu, ndio maana hata siku ambayo anakuja kusomba vitu vyake tayari ulikuwa uko na kidume ndani.
Huyu mtu alikuwepo miaka nenda rudi Sudi. Nishaachana naye nikamove na maisha yangu. Akaomba misamaha. Mimi hivi ngoja, mimi mwanamke aina gani? Mimi ndo sina njaa kwamba niache, nilipangiwa apartment Masaki, nikaacha nikarudi kwake, nimekaa na yeye tu kidogo nimepata mimba. Hivi mimi ni mwanamke aina gani? Kwamba mimi sina njaa, mara ngapi namtukana mwanaume ananipa kila kitu. Na kumaanisha kila kitu I mean kuanzia nywele mpaka kucha ananihudumia. Ila niko radhi nikae na yeye ndani hatuna hela ya kula. Nilikuwa nampenda, siwezi kuongea uongo. Na hata nikisema sio nilikuwa bado naendelea kumpenda sababu ni baba wa mwanangu. Na namshukuru sababu hajanifanyia mabaya, mabaya matupu yani, japo mabaya mengi, hata ana mema yake, umeelewa? Lakini hata wewe Sudi, unaona mwanamke anakupenda, unampenda anakutesa, utatafuta option tu, utaenda kwa anayekupenda hata ingekuwa nani. Sijui unanielewa? Mimi mwanaume yupo na anamjua. Na huyu mwanaume ni kwamba ananipenda like sasa kuna mtu anasemaga gift umeniloga, lakini mimi siwezi ningoja kwa nimloga yeye wa ndani. Nampenda mimi. Na ni mwanaume ambaye anajua mimi nampenda more. Mpaka kuja kuamua ku move on. Nimeamua kutulia kwake ni kwa ajili ya maisha ya mwanangu Sudi, nielewe. Mapenzi yanapoteza, mapenzi yanaponza. Mimi kweli siwezi kumsingizia mtu, napata nini? Kweli bwana alikuwepo, niliachana naye na nikarudi, lakini kiko wapi? Haniheshimu, ananiona tu mimi kwanza, ananiona kwanza mimi kama si msemaji, kama nitukane. Anaona kama mtu niko pale, nipo. Kama yani nipo, yani sina chochote, yani siwezi kumwacha kwa sababu si nilimpenda mwenyewe, siwezi kuwa na mwanaume mwingine. Hivi nakumania, nishafumania hii.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.